Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu sana kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Katika taarifa ambazo zimetufikia muda huu hapa hivi ni kutoka FIFA, ambapo FIFA imeweza kuifungia Kaizer Chiefs kufanya usajili. Kwa nini klabu ya Kaizer Chiefs imefungiwa na Shirikisho la Soka Duniani FIFA kufanya usajili kwa kipindi cha miaka 2? Yes, adhabu hiyo inatokana na mzozo wa uhamisho wa mchezaji wa kimataifa wa Madagascar ambaye ni Andriamirado ambaye mwaka 2018 ndo usajili wake ulianza kuleta matatizo. Kaizer ilimsaini mchezaji huyo kwa uhamisho wa bure baada ya kiungo huyo kudai kuwa hana mkataba na iliyokuwa klabu yake ya zamani ya Fosa Junior. Ndiyo, ya Fosa Junior kama ulikuwa hujui. Fosa hata hivyo ilikataa kuachilia mchezaji huyo hadi jambo hilo lilipopelekwa FIFA, ambao waliamua mchezaji huyo baada ya kupelekwa FIFA sasa waliamua mchezaji huyo kwenda Kaizer Chiefs baada ya klabu hiyo ya Madagascar kushindwa kuthibitisha kuwa wana mkataba halali na mchezaji huyo. Lakini mambo yamegeuka, FIFA sasa wanasema wamebaini upande wa Kaizer Chiefs haukuwa sahihi. Anaitwa Andrianarimanana ambaye yuko na Black Leopards pia amepatikana na makosa ya kugushi na amefungiwa kucheza soka kwa miezi 4. Chiefs wana siku 21 za kuweza kukata rufaa katika Court ya Usuluhishi wa Michezo. Hicho ndicho ambacho tumekutana nacho muda huu na tukasema lazima tukuletee kupitia hapa hapa Msela TV uweze kufahamu, lakini pia timu ziweze kujifunza kuhusu haya makosa ambayo wao wanakuwa wanayafanya bila kutarajia. Niseme karibu na asante.